Kocha wa Yanga Profesa Nabi baada ya mchezo wao na Lili Bamako aliweza kusema kwamba hata kama mchezaji wewe ni mzuri na hauendani na mfumo wa timu, umeona, hauendani na mpango wa timu, hata kama wewe mchezaji ni mzuri, basi unaweza ukafanya timu isiweze kufanikisha yale malengo, yale mahitaji ambayo walikuwa wamepanga ili uweze kusaidia timu kupata ushindi. Jana Aziz Ki alionekana hasa kwenye kipindi cha kwanza akipoteza nafasi, akipoteza mipira mara kadhaa. Umeona jana kweli tulimuona wakati tunaangalia mpira, Aziz Ki kweli alikuwa amepotea kipindi kile cha kwanza. Kwa hiyo kocha wa Yanga akasema hata kama mchezaji ni mzuri, lakini kama hawezi kusimamia ile mipango ya timu katika ile mechi ambayo tunacheza, basi anakosesha madhumuni wa ile mechi. Vile vile akazungumzia kipindi cha mwanzo Lili Bamako aliweza kutawala mpira kwa sababu mawinga walikuwa hawawezi kwenda katikati kusaidia zile midfield za Yanga. Kwa hiyo Bamako akawa ametawala mpira, na ndio maana ilipofika kipindi cha pili aliweza kumtoa Aziz Ki, umeona, akamtoa na Musonda, umeona, na Tuisila. Japo Tuisila alikuwa ameumia, lakini plan yake ilikuwa haiendani kwa sababu wale mawinga walikuwa wanashindwa kwenda katikati kusaidia midfield. Vile vile kocha wa Yanga Profesa Nabi alizungumzia kuhusu swala la Mayele kuwa mchoyo kwenye swala la pasi ili wengine waweze kufunga. Baada ya mechi alikuwa amemuuliza kwamba, nafikiri alimuuliza kwenye mapumziko kwamba kwa nini huwezi kuwapa pasi wenzio pale ambapo unapoona wewe huwezi kufunga. Mayele akasema yeye hakuwaona kwa sababu mpira ulikuwa kidogo una kasi. So ila amesema kwamba next time, wakati mwingine wanapokuwa wanacheza atajaribu kuwapa pasi wachezaji wengine. Na Profesa Nabi akasema kwamba hivi vitu ni vya msingi. Azizi na Mayele ni vitu vya msingi kwa sababu hivi vitu ndio vinavyofanya timu vikawa pamoja. Umeona timu ikapambana kwenye mechi kama hizi. Umeona haijalishi kwamba kuna makosa ya namna gani, lakini mnapokaa na kuweza kuongea mkawa na target, ndio mnaweza mkapata matokeo mazuri. Na ukiangalia Bamako si timu ya kuwabeza, kweli ni timu nzuri. Jana walionyesha upinzani mzuri, hata walipofungwa goli la pili uliwaona kwamba walikuwa wanamiliki mpira, walikuwa wanafanya mashambulizi, hawakukata tamaa. Kama Lili Bamako itakutana na timu ambayo haijakaa muda mrefu, timu ambayo haina wachezaji wazuri, I say itasumbua sana. Yaani ingekuwa Yanga haina wachezaji wazuri, ingekuwa Yanga haina kocha mzuri au wachezaji ambao wamekaa muda mrefu wanaelewana, ile mechi yao ya jana ingekuwa ni swala jingine. Lakini kwa sababu Yanga walikuwa na advantage, ni timu ambayo imekaa muda mrefu, ni timu ambayo inajuana, umeona, na wana kocha mzuri ambaye ameweza kuwapanga. Ila amesisitiza kwamba unaweza kuwa mchezaji mzuri lakini usiwe na teamwork nzuri. Na Mayele vile vile aache uchoyo wa pasi. Kwa hiyo na swala la Nabi kwenda TP Mazembe, anakuambia huo ni uzushi. Yeye yupo sana, yupo sana Yanga mpaka akichukua ubingwa wa Confederation Cup maybe ndo anaweza akaenda timu nyingine, lakini kwa sasa yupo sana.